Ndugu mgeni rasmi ambaye upo pamoja na sisi katika kazi hii maalum ya uzinduzi, napenda kuwatambulisha kwako hawa walioketi mbele yako kuwa ni waimbaji wa Tumaini Choir FPCT Kifura, lakini pia tumejumuika na washirika wa kanisa la hapa Kifura. Pamoja na hayo, tumeambatana na wageni waalikwa ambao tupo pamoja mahali hapa, tukiwa pamoja pia na watumishi wa Mungu. Ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kukukaribisha ili kusudi uongee na mkutano huu na kuendelea na jukumu ambalo limekuleta. Tafadhali mgeni rasmi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Makofi mengi kwa Bwana. Mchungaji kiongozi, wachungaji wengine mlioko meza kuu, mzee wa kanisa la Pentekoste Kibondo, mzee wetu mstaafu, mzee wetu Mabloki, waalikwa wote wa mkutano huu, wanakwaya mliopo katika ukumbi huu, mabibi na mabwana, itoshe kwamba itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Habili Charles Maseke Budyundeke. Haleluya. Mimi ni mkulima, sio mfanya biashara sana vile, wala sio mtumishi wa serikali. Nyumbani kwetu nakotokea ni Nyalioba, kijiji cha Kasaka, na hapa Kifula nimeishi sana. Kwa hiyo Kifula naifahamu vizuri, ni mwenyeji. Nadhani na ninyi mtakuwa mnanifahamu, japokuwa wengine nawaona nyuso ni ngeni sana. Lakini kabla sijaendelea, nimekuwa nasikia wazee wanasema kwamba umulazi akubaramiye karya cyane ali wawe hena arahukura, si ndio? Au hamjajua huo msemo? Yaani mulazi akubaramiye karya cyane aliye mu mihana akarya cyane ali wage hena agirante arahukura. Labda hamjanisikia vizuri eh? Urya chana genze muhira hena arahukura. Huo ndio kwa ufupi. Sasa kama hizi kwaya za Kisogwe zimeimba hivi ugenini, hebu niambie nyumbani wanaimbaje? Makofi kwao jamani. Sasa nilipokuwa nimeanza kusema barahukura, wengine wanasema huyu jamaa naye amekuja na system sio sahihi. Nimependezwa sana. Sasa nikabaki najiuliza ni kwa sababu wameona vigae au ni kwa nini? Hivi kule Kisogwe kuna vigae kweli? Mkaona mlale chini baada angalau mfurahie furahie vigae kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli nimewapenda waimbaji wa Kisogwe wote, kwaya zote mbili, makofi sana kwao. Nimefarijika sana.
Kwaya wenyeji ambao ndio wageni wetu wameimba vizuri sana, na ninaamini kwamba tutafanikiwa malengo yetu. Lakini sasa, kabla ya hayo, nilitaka niwapitishe kwa maneno machache ya Mungu ili tufanye tunachokijua. Hapo zamani, enzi hizo, na mimi nilikuwa msomaji wa Biblia kweli kweli. Nadhani kama kuna mtu mwenye kitabu cha Biblia, hata ni Biblia iko kwenye simu, naomba nifungulie kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 10. Si nadhani kutakuwa kuna mtu ameshapata. Kuna mtu anaweza kunisaidia kusoma Methali 3:5 mpaka 10? Kiongozi mmoja somee. Naomba msikilize sana kwa makini. Methali 3:5 mpaka 10.
Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Ndio. Asante. Ndio.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Ndio. Twende.
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Sahihi. Asante.
Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Ndio.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Amen.
Mkutano, hayo maneno mmeyaelewa? Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Tunao watu wakitajirika anakwambia mimi nina akili sana. Halafu pia wapo watu ambao huwa wakiona mtu ametajirika wanasema fulani ana akili nyingi. Wakiona amefilisika wanasema fulani hana akili. Hawa watu hawapo? Si wapo? Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala sio kwa akili zako. Sio kwamba mmependeza mnaimba vizuri kwa sababu ya akili zenu. Akili zenu zina kiongozi, akili zenu zina taa ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Anasema katika njia zako zote mkiri yeye, ndiye atakayenyosha mapito yako. Usipomkiri yeye, usitegemee mapito yako yatanyoshwa na nini. Yeye ndiye anayenyosha mapito yako. Yeye ndiye amewaongoza kutengeneza hii albamu. Yeye ndiye amewaongoza kuheshimu viongozi wa kanisa. Asingelikuwa yeye, usingeweza kitu cha namna hii, na wala sio kwa akili zenu. Lakini anasema usiwe mwenye hekima machoni pako. Ana maana kwamba wewe usijisifu. Mimi si nimekuja kwamba mimi ni mzuri kuliko watu wote wa Kibondo, au nilituma barua ya maombi kwamba kutoka hapa mpaka Nyalioba na Kibondo unakoishi mlikosa mtu akuja kusimamia swala hili? Ni kitu gani kiliwatuma? Huo mtihani watu wanaweza kupata zero hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kujisifu kabla hatujasifiwa. Tunatakiwa tusifiwe ndio tujue kwamba na sisi kumbe tunaweza. Kwani mimi ni nani katika watu wote walioko Kibondo mpaka naitwa mimi?
Tena mtu ambaye ni mkulima tu wa kawaida. Kwaya ikaona, kanisa likaona, likamwita mtu kama mimi. Lakini jina langu naitwa Habili. Hili jina wanaliogopa. Unajua kwa nini? Na najua ni kwa nini Habili wanaliogopa jina. Wanaogopa atauawa na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Habili aliuawa na ndugu yake, lakini baada ya kuwa ametoa zawadi nzuri. Usishangae Habili aliuawa siku ile ndo yeye yupo hapo. Haleluya. Mmebarikiwa. Lakini ukiendelea kusoma anasema mheshimu Bwana kwa mali yako, mheshimu Bwana kwa utajiri wako, mheshimu Bwana kwa masito ya mihogo yako, mheshimu Bwana kwa wale mbuzi uliowafuga, mheshimu Bwana kwa maharage yaliyoko shambani. Zile ndo mali zako wewe ambazo zinatakiwa kumaliza kulimbua. Ukipata mazao, ukifaulu, ukifanya biashara, unamshukuru Mungu. Humo kuna watumishi wa serikali, watumishi hawamo. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Malimbuko ni nini? Yawezekana mwalimu akiwepo hapa sijui kama ana malimbuko. Inawezekana fundi cherehani asijue kama ana malimbuko. Mnataka tuzindue? Sasa ili nizindue, sijui mnanielewa? Ili nizindue hii gari tuliyoitumia sio ya kwetu, tumekodi. Tumekodi hili gari, hii Land Cruiser ni ya nyumbani. Sasa shida inayokuja, mwanaume akijenga nyumba ukimuuliza, bwana wewe unaishi wapi? Anakwambia naishi pale, ukipita pale utaona mimi naishi pale. Umeona mwanaume anavyojibu? Lakini mwanamke ukimuuliza, kwangu, kwangu ni pale kwa karibu na kwako ulijenga. Kwa hiyo tukinunua vitu vyote ni vya kina mama. Yaani ukisha kununua tu mali yote ni ya mama, usigaru mkozi. Haleluya. Sasa si gari tumekodi. Ninaomba tutafute kodi ya gari ili tuzindue mziki. Kodi ya gari isipopatikana basi hatuzindui, inabidi tuache. Sasa hamna hata vyombo hapa, vyomba Kisogwe mpe. Nyewe viongozi kule mpo. Hatuwezi kuzindua bila kupata na kodi ya gari. Tunarudije kwa mfano? Naeleweka? Mwenye mchango wa kodi ya gari aje mbele. Nindia kwa manzi bibwege. Maana bili hivi bwege vyinkananga niho gosuka amazi ndibirara. Haleluya. Wenye mchango ambao wako tayari kutusaidia kupata kodi ya gari waje mbele. Sasa mimi naona tusizindue au tufanyeje? Maana sioni hata wageni, hata kwaya wageni wao hawataki kabla albamu yao izinduliwe, au wao mnapigia hapo hapo. Nani mwenye chombo? Lete chombo hapo. Jamani, hamna hata chombo. Leta hata hiyo spika yote hiyo ijayo. Asante. Kisogwe anayehitaji kwamba tuzindue atupe hela ya kukodi gari iliyotuleta.